Mkutano wa nne wa mafunzo wa Jumuiya ya Askari wa Kike Duniani ukanda wa Afrika ambao leo unafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa.
Your tireless effort to enforce the law and protect the innocent stem from a deep-rooted understanding of the importance of the goodness of the Lord that holds us in our society as a people. The Lord's presence shines through you as you uphold righteousness, ensuring that justice prevails at all times.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa wenyeji, ikihusisha mafunzo kwa washiriki kwa muda wa siku 4. Kauli mbiu ya mkutano huu ni huduma kwa jamii kupitia uwezeshaji wa wanawake katika utekelezaji wa sheria.
It is with a heavy heart that I have to mention this, as we know that as quickly as we rose to reach the height of the African presence on the IAWP platform, we fell very rapidly and we fell very hard.
Although the numbers vary widely, women still represent the minority in police services around the globe. Having affinity associations such as ours to bring these female officers together is essential. We are stronger and more productive together.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua umuhimu na faida ya kuwa na shirikisho la kimataifa la polisi wanawake, kwani limekuwa msaada mkubwa katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu kwenye nchi zetu.
Naomba nitoe rai kwa wajumbe wa IAWP wanaowakilisha nchi zao kwenye kongamano hili la mafunzo waendelee kuunga mkono juhudi za IAWP ili shirikisho hili lizidi kung'ara siku hadi siku, na kufanya hivyo itasaidia kuboresha utendaji kazi wa maafisa wetu ambao ni muhimu pia katika vita ya kudhibiti uhalifu kwenye nchi zetu.
Ndugu makamanda, ziko hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha huduma za jamii. Tanzania imekuwa ikiunga mkono jitihada za kimataifa na za kikanda katika kuzuia uhalifu kupitia mikakati maalum inayotekelezwa na nchi yetu ambayo inasawiri kauli mbiu ya Shirikisho la Kimataifa la Polisi Wanawake ya mwaka 2023.